Njoo.
Nakuja mke wangu, saizi lazima kidogo ushushe mzigo kidogo ukae sawa.
Bila muda.
Niambie. Sio tena kuna nini tena? Na unaniita mimi tena. Si unajua tena huko?
Mimi kwa nataka nikuage. Nitakwenda kwa rafiki yangu kule.
Rafiki yako yupi tena?
Rafiki yangu amerudi kutoka kwenye masomo, kwa hiyo inabidi nikamsalimie.
Sasa rafiki yako tena ukaanza kuangalia marafiki zako wakati mimi nipo leo ndani.
Sasa unanisubiria hapa hapa.
Sasa mimi nikusubiria alafu wewe unaondoka tena, nafikiri inapendeza.
Ah bwana mume wangu mwacha hizo bwana. Mimi narudi sasa hivi, sitachelewa kurudi.
Haipendezi baby bwana. Mimi leo nipo, tukae ndani tudeke. Wewe upo na mimi nipo, tunadekeana.
Kiza nikwambie tu. Mimi naenda ninarudi, wewe nisubirie sawa?
Mimi bwana, mimi mambo hayo sitaki bwana.
Kwa hiyo hutaki au?
Sasa wewe uende huko, mimi nikae ndani. Na maana kwa mimi nitakuwa nafanya kazi tena, naenda chooni, nashusha mzigo, narudi ndani. Nashusha mzigo, narudi ndani.
Ndio hivyo. Hicho ndio cha msingi. Unanisubiria ndani una kazi yako na ruti za hapa na hapa tu.
Kwa hiyo leo mimi sideki tena.
Kwa hiyo kesho
Baadaye.
baadaye.
Haya, baadaye. Lakini usichelewe kurudi mke wangu.
Aya, usijali, sasa hivi.
Usije ukanifanya tena mimi naenda chooni nashusha mzigo narudi. Nashusha narudi.
Poa, usijali.
Haya Lazizi.
Unajua nimeenjoy sana. Yaani nimeenjoy kinoma noma. Jinsi ulivyo ndio uko hivyo hivyo. Yaani hujabadilika. Yaani umenipa zile zile ambazo waga natakaga. Sasa unajua nimekuja kupeti peti kitandani na kidoti unapigwa kama soketi, yaani mimi kwangu hoi. Hivyo mkojo huo. Sema da. Kama ungekosa kuolewa, kama ungekosa kuwa na mume wewe, ningeweka mimi mzigo ndani hapo. Maana jua jamaa anafaidi. Au nimpokonye nichukue mwenyewe niweke ndani. Kweli? Eh?
Sema nimeenjoy sana.
Kweli eh? Basi au sijakuridhisha.
Ndio hapo unanipindua pindua.
Kweli? Utanifanya nijidai kipito hapa shababi, shababi.
Shababi kweli, unaonaje huko?
Umeona? Umekaa vizuri. Sio tumbo hilo kama simpoji. Sema hiyo. Okay.
Mimi naondoka zangu. Si unajua mida yake ya kurudi.
Ah, ndio sasa narudi kazini. Sote niachaje hivi hivi bwana. Njoo basi. Mwa. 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 Sasa. Nimeenjoy sana.
Utanipigia basi.
Lazima nikutafute. We, hivi ulivyofanya? Show hivi uzonipa? Ah, wewe ndio top.
Haya.
Wengine tupa kule. Oa, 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 oa. Nani hao? Chapa ilale, chapa ilale, chapa ilale, chapa ilale. Kuoa bado sana. Nipo sana. Mambo kama yale nione. Na bado watanikoma mtaa huu. Kwa mbali mtaa huu hapo kati hapo kati. Hichi hichi kibanda umiza. Mwa! Show za kibabe.
Chaenga ndugu yangu. Katoka, sio kwamba hayupo, hamna, katoka tukaenda mara moja kwenye matembezi, atarudi shemeji yako. Yupo, sio kwamba hayupo, yupo ila ametoka na akirudi tu nakupa simu ongee naye. Hamna shida. Haya poa basi, poa poa. Sasa hivi utakuwa uniamini. Mimi ndio nakwambia ukweli, shemeji yako katoka ila atarudi muda si mrefu. Akirudi nitampa simu utaongea naye. Hamna shida. Haya poa poa. Poa.
Hehehe.
Baba, mambo vipi?
Safi.
Nipe ripoti.
Fresh.
Nakuona umetuna, umevimba, umevimbiana. Ndugu yangu mimi nilikuwa napita.
Ndio.
Sasa wakati napita nikaona unazungumza, nasema lazima usi ndugu yangu, na siwezi mimi nikapita hapa kati wewe huko hapa bila kusalimia.
Nilikuwa naongea na Ally Chaenga hapa, alikuwa anamuulizia shemeji yako.
Ehe, hapo ndo pazuri. Sawa. Hapo hapo kwenye topic ya shemeji ndo pazuri.
Mzee.
Unajua kuna usemo ambao wanasema tenda wema una diamond. Au sio bwana?
Ndio.
Lakini kwa sababu gani wafanye ubaya? Na wanasema wengine msema kweli mpenzi wa Mungu, mimi acha nionekane najipendekeza kwako, lakini lazima nizungumze ukweli. Shemeji hawezi kuchiti wewe.
Unamaanisha nini sasa? Sikuelewi. Yaani unamaanisha, changanua kidogo.
Kuna huyu kikaragosi mpaka poda huyu. Mbushipati huyu. Kuna mbushipati moja sharobalo sharobalo msharobalo yenyewe sharobalo.
Kafanyaje sasa?
Haiwezekani amchukue shemeji wakati mimi naona kwa macho yangu mawili. Kwa macho yangu mawili namshuhudia shemeji mimi anakuchiti wewe.
Kwa hiyo ndugu yangu, hicho ndio kilichokuleta hapa, si ndio? Ndio kilichokuleta hapa.
Mimi nimekuja kukwambia ukweli, nilikuwa napita nikaona bora nikwambie.
Subiri, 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 usiwe na haraka. Una jambo lolote la msingi utoke nyumbani kwako uje ukae bwana, bye tukae tuzungumze jambo fulani hivi, labda tufanye biashara au na nini, unakuja kuniletea habari ya umbea.
Ha? Kwa hiyo wema wangu mimi unaniponza, si ndio?
Yaani hakuna cha wema, huwezi kuniletea mimi. Wewe unataka kunigombanisha mimi na shemeji yako.
Ila utanikumbuka mwanangu.
Wewe mbea.
Mimi nimekuchana, haiwezekani shemeji akuchita afu na mimi barida.
Nakwambiaje wewe mbea? Yaani una mambo ya kishamba shamba ya kike kike kike, wewe mbea, nenda bwana.
Utanikumbuka. Poa. Utanikumbuka. Mimi ngoja nikapakuliwe freshi.
Nenda. Si na najua ndio maana kwa sababu shezo ya kupakuliwa.
Kwa kula wewe kama hata mkao kaondoka hata muda wa kula hata hujui utakula saa ngapi.
Mwangalie. Nenda huko.
Bora mimi naenda kupakuliwa kina mnaniliwa wewe.
Afu madogo wengine bwana, sijui yako, yaani sijui mmevurugwa na nini, mnafuatilia fuatilia maisha ya watu. Shanivuruga kabisa sasa hivi yani. Ehe. Muone kwanza vimacho kama vidonda. Hujui ulichokifanya. Saa hizi saa ngapi saa hizi? Saa ngapi?
Yaani mume wangu kuchelewa tu lisali moja tayari ushaanza kuwaka.
Lisali moja kwa wewe umekaa kwa rafiki yako huko umejisahau kabisa unapiga story. Wakati umeniacha mimi nyumbani. Na nishakwambia kwamba mimi nataka kudeka.
Mimi nilikuwa kwa rafiki yangu. Mimi anaenda kusikiliza huko.
Kwa kupiga story umeona muhimu sana. Na kwa taarifa yako mimi nishajua kila kitu kuhusu wewe. Kila kitu nishajua, yani kila kitu nishajua kinachoendelea.
Yaani tatizo la wanaume ndio hilo. Yaani ukitoka tu kidogo nishajua unachokifanya. Mimi sijafanya kitu.
Ndio si ndio maana unazurura zurura utulie nyumbani. Wewe ungetulia nyumbani mimi unafikiri ningejua?
Kwa mimi kukuaga naenda kwa rafiki yangu ndio nilikuwa nazurura zurura. Kwa mimi kila siku mimi nazurura zurura.
Sasa kumbe sio kuzurura huko. Kama ungekuwa uzuri ungekaa nyumbani, ila nakwambia wewe ushaanza kunipanda kichwani wewe mwanamke.
Mimi nakupanda kichwani.
Ushaanza kunipanda kichwani ndio.
Mimi sasa mume wangu mimi wewe nakupanda vipi na mimi wewe nakuzuiaje wakati wewe
Ndio. Na ndio maana nakwambia nishajua kila kitu kinachoendelea. Wewe swala la kukaa nyumbani wewe kupika hulitaki. Mimi hilo nishalijua.
kumbe wewe ulichokuwa umekijua ni swala la kukaa mimi jikoni kupika.
Ndio hutaki kukaa jikoni.
Ndio mimi sitaki. Kwa hiyo sasa
Nakaa mwenyewe jikoni na nilivyokuwa fundi kwenye masuala ya misosi na kutolea kitu mwenyewe utashangaa. Wewe mvivu kukaa jikoni hutaki, hilo nishalijua.
sawa, basi utakuwa mwanamke mimi nitakuwa mwanaume.
Na kunioa utanioa wewe. Twende huko nyumbani muangalie.
Sawa, hamna shida.
Twende.
Shoga yangu.
Ehe, niambie shoga.
Maana nilitiririsha maneno, naona yule mwanamke wake aliondoka na maji.
Alikomaje?
Mama nimepika kichambo.
Na navyokujua sasa.
Shoga yangu, unaonaje kwa Mungu?
Kwa hiyo shoga yangu
Shoga yangu lakini yaani hapa nisiongee mambo mengi, si unajua mambo yetu. Kidole cha kati.
nilisi kitu kama hicho, yaani wewe utoke huko na maguu yote nilisi tu ukaja.
Hata shoga yangu usipofanya kidole cha kati shoga yangu utapendeza. Masilva kama haya, makaka kama haya.
Wala usijali, wewe ngoja nikakupe tu sawa.
Mimi na wewe.
Ah, wala tuzuliani.
Yaani wewe. Wewe ndo kila kitu umeweka. Nimeweka kila kitu. Dili? Shoga yangu mimi niko na udilini kama na mwezi mzima.
Ah,
Mwezi mzima hivyo vipi? Shemu huyo.
Karibu mwanangu.
Ah, sasa wewe.
Vipi? Ah, jamani kweli nini?
Karibu.
Aya.
Shemeji, vipi tena? Mbona unaondoka?
Ah, na shemeji hapo.
Haya, karibu tena.
Aya.
Mwanangu leo umetoa mitupu vipi?
Kwema bwana. Haya, asante.
Mwanangu karibu.
Asante. Ah, habari za kushinda.
Sawa.
Huko jua linachoma la utosi, kichwa chote kinauma na jasho hapa. Vipi hapa?
Yaani usijali.
Na njaa.
Yaani kuhusu mambo ya msosi umetoa hela.
Sasa cha kufanya nitilie maji ya kuoga. Nijimwagie nitoe ile jasho maana mwenyewe tunanata. Sawa eh?
Sawa sawa.
Nikishaoga unifanyie kuniletea huo msosi niutie, lakini kabla hujaenda nikwambie kitu. Nikupe ubuyu.
Nimung'unye.
Mtakati hapo nimepita. Leo hii ya muda si mrefu.
Leo hii?
Hapo mtakati kwa yule mama nani yule mama Saidi mpika vitumbua pale.
Yule pale.
Nimemkuta shawabaro wenu wa mtaa. Wenyewe watoto wakipita shao shao.
Ah.
Yule alikuwa kwa Karoki. Roki anavaa vipileti maka kanywa.
Hapa Eleni yeye ndio shalo mtaa huu.
Kai kwa mtukati leo. Nimekuta kai kwa mtukati. Ahemi.
Amefanyaje tena?
Afumaniwa.
We.
Kapewa kipondo.
Leo kafumaniwa?
Katandikwa ahemi. Tuachane na hayo. Hizo nyeti nyeti tu za mtaani. Kaniwekee maji nioge mimi.
Sema pale kama anataka nikubali.
Niwekee maji ukimaliza hapo nitengee msosi.
Na kuweka ndani hamna hata tone, wewe subiri nenda kuangalia.
Tena ya kuchota.
Yaani wewe subiri.
Fanya haraka bwana, mimi na njaa huko.
Sasa bana. Inabidi hapa tutoke pande hizi.
Sasa ndio wapi tena bwana na wewe nini?
Ah, unajua nini? Kwanza mimi la kwanza huku mgeni afu kuna vibaka wengi sana unajua eh?
Sasa ndo kwenu.
Ah, sio kwetu baby, mimi nakaa Sinza Masaki. Huku mimi nimekuja nimeomba tu kwa mshikaji wangu hapo na kuja kumsalimia salimiaga. Deo mshikaji wangu Deo hapo ndo kwao. Mimi sio kwetu, nimekuja nimeomba tu. Baby kuna vibaka, kuna waizi, afu kuna wazee ukipita na kuangalia angalia unaweza ukapigwa ndumba bure ukandoka mdomo uko pembeni. Nimespendi bwana. Twende kwa Deo hapo tukapiga story.
Ila mimi sikai.
Ah, ukae kidogo tunapiga piga story tu mbili tatu.
Yaani dakika 5 nyingi.
Ah, nyingi hizo hata mimi nasema dakika hizi hapa tu zinatosha.
2.
Mbili tu mami. Sawa. Tunakula kula story hapa hapa Swahilini bwana. Twenzetu. Ndio hapo tunapokupendeaga.
Vipi?
Safi.
Mbona nichekesha?
Bila kucheka huwezi kuchekesha.
Vipi mbona umepunguka?
Joto.
Hata mimi naona joto.
Joto.
Twende basi ndani.
Ndani joto, tukae hapa.
Eh?
Tukae hapa.
Asa wewe ni jua lote nje.
Bora jua kuliko joto.
Basi nitakupelekea bibi wangu.
Utanibebea? Tukae hapa baby hapa.
Kwani kuna nini?
Hamna kitu mke wangu, tukae hapa.
Vipi ndo joto? Eh?
Ndio joto.
Joto.
Hajakupepea?
Joto.
Hajakupepea?
Hajanipepea.
Sikia nikwambie, hii namba ulioingia ni nyingine kabisa. Yaani nyingine kabisa. Kama umerudi TZF.
TZF huyo.
Kama tena wewe.
TZF.
Sikia nikwambie. Tena unisikilize kwa makini. Kama umezoea kuwagaragaza garagaza hawa, yani umeingia hii namba nyingine. Umeelewa namba nyingine? Mimi ndo mtoto wa kitaa. Yaani uniambie chochote kile. Kama umezoea kuwacheza cheza wengine kwa garagaza, sio mimi umenisikia.
Na wewe pia mwanamke.
Nini?
Wengine kuwachezea kwa gagaza, na wewe pia mwanamke.
Jana umezima ovyo kali shoga.
Lakini sijatimia.
Hujatimia?
Fungua nyingine tupo watatu.
Siongei na mtu. Naongea na huyu.
Malizana na mambo mwenzio.
Sikia nikwambie. Alafu by the way, nakuwaga sishindani na watu kama nyinyi, umeelewa?
Angalia. Na wewe.
Eh?
Nyo.
Shanyoa mjana.
Ndio unavyoishi? Ndio nani? Ndio mcheke nani?
Ndo hivi.
Ndio ulikataa kutambua? Tuende si uembe mwenyewe.
Wewe nenda huko. Yule kaondoka na wewe jikanyage. Hapa ghetto playboy bwana, hapa tujue kupenda.
Najikanyaga kwangu. Na utakuwa play girl mwaka huu, mwaka huu.
Hapa sasa tunajua kugang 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 kugang. Jikatae. Mbavu. Echo, nakupa mapenzi ya Kichina, si ya kikuku, si ya Kizaramo, si ya nini, hata unipe mapenzi ya sisimizi ya kuruka juu juu ya.
Atakupa hadi akibata.
Sijalizika bado. Mimi ndo wengine majini hapa mtaani. Nafikiri ghetto lina baby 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 nini?
Utakuwa shetani.
Ile ghetto halina baby baby. Ile baby lina baby shina, lina baby lina baby shina, lina baby lina baby shina, lina baby lina baby shina. Sina muda wa kupenda, mimi nipende nitampenda nani? Nimpende nitampenda nani? Pumbavu, kuku wa kienyeji wa kizungu kashaondoka. Baby, utanikumbuka, nikukumbuke baba taifa. Baba taifa ndo unafaa kukumbukwa hapa mjini. Kukumbuka wewe nani? Wapo wanakuja kila kasi hapa. Wa Filipino, sijui watoto gani, sijui watoto gani, sijui watoto gani. Wanaingia hapa. Wewe ndio eti utanikumbuka. Pumbavu. Kwanza ila watu hawajaona umsala. Wangeuona majirani wa hapa umsala. Saizi hivi umukote utafikiri kuna rusha roho hapa mtaani. Maana mtaa huu, maana yule nimemdanganya, sio kwangu wa rafiki yangu. Kumbe ndo banda umiza hiyo. Pumbavu. Baby, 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 baby wako nani? Umsala ni mausovu peke yangu. Hakuna mtoto aliyejua. Utanikumbuka. Na wale wengine wakeza watu sema watamu. Watamu. Pumbavu.
Oa vipi kidogo?
Ah! Boy.
Niambie mwanangu.
Shwari vipi?
Fresh, niambie mwanangu.
Shwari lakini.
Basa mwanangu.
Basi poa, subiri. Unajua nini boy? Yaani wakati mwingine yani
Haya, wewe. Haya, vyombo umeosha? Umedeki? Haya, ndani.
Shemeje, unaishi tulipa.
Nini? Vipi nini? Na wewe asubuhi asubuhi majumbani kwa watu vipi? Umealikwa?
Unaishi tuliongea wewe hapa ndio kufanya mwanangu.
Ndio uje asubuhi asubuhi? Haya, we kwenu, we ndani. Kosha vyombo. Na nikirudi kuta dideki ushapiga. Una mimi natoka tu leo natoka.
Oa kidole vipi?
We nenda. Rudi ndani.
Kwa hiyo
Kwa hiyo nini nimekwambia wewe ondoka, wewe ndani. Vipi? Asubuhi asubuhi majumbani kwa watu.
lakini tunaenda mara moja tu.
Usiumize kichwa eh?
Unajua nini? Ninavyokuona siku zote huwa unakuwaga unanivutia vutia sana. Alafu kila ninapokutizama tizama namna hii basi ujue huwa naangalia angalia sana mazingira yako, basi unavyonipita hivi basi nakuwa nashtuka shtuka sana.
Nakuvutia nani?
Mimi ndo bigi matelefoni, yani na maduka ya simu pale Kariakoo.
Ah. Ah, yale ya Kariakoo ni yako.
Ndo mimi.
Okay.
Sasa kwenye ukoo wenu hakuna mtu ambaye hana kazi.
Sina. Labda uniajiri mimi.
Yani hapo utakuwa umenifurahisha kwa sio siri.
Kweli?
Utakuwa umenifurahisha sana. Ushaelewa?
Ah.
Kwa hiyo yani sio siri, yani wewe nikikutia kwenye duka langu pale basi wateja wanakuja wengi sana.
Mm. Ete.
Wateja wanakuja wengi sana. Sasa cha msingi kinachotakiwa kitu kimoja, sawa?
Itakuwa vizuri. Sawa.
Kitu kimoja kinachotakiwa cha msingi kwamba mimi nitaanza kudili na wewe muda wote.
Ehe.
Unaona? Yani nikukutia tu dukani kwangu pale napata wateja wengi sana. Kwa hiyo lazima tuishi ambavyo Namna gani vipi?
Ah, basi.
Sasa
Tutaongea baadaye.
Wewe, njoo njoo njoo. Njoo. Njoo.
mimi subiri kwanza.
Kwani nakwambiaje hivi?
Mimi nimekuona, nimemwona mtoto, mimi niko na mtoto. Wewe hapo unakuja tu ghafla kama kifusi. Sijui mjumbe mtaa huu, sijui mwenyekiti mtaa huu.
Sasa mimi najua kuchonga, unamjua huyu ni nani kwangu?
Mimi sikuelewi kabisa, afu unanigusa bega. Mimi simjui, mimi sikujui vile vile.
Ah, mimi sasa nakwambiaje? Huyu ndio mpwa wangu. Kwa hiyo napenda kusema mpwa wangu.
Nini?
Kwa hiyo napenda kusema nao uchochoroni. Nyinyi ndio maaibu watoto wa watu eh. Sinakuuliza. Ulene ubule huu, puto tu ili. Mchongoma tu ukipita jihadhari. Umpe maisha kwenye uchochoro.
Hamna mjomba. Si unajua mjomba tena. Mimi nilikuwa sijui kama mjomba wako.
Acheni tabia hizo.
Hamna, sasa unajua nataka kuoa mjomba.
Usije hivyo. Unaweza kupoteza maisha. Baadaye mnawapa ujauzito hawa, mnawakimbia. Wewe ungetaka kuoa, ungefuata nani? Procedure zake zinazotakiwa.
Kwani hivyo unadhania? Mimi hapa nilikuwa naongea naye tu habari za kawaida, nikawa nampa best wishes nini.
Utogeje kwenye uchochoro bwana?
Sasa nilikuwa nampa habari ya maisha tu.
Kwa kosa ulilofanya, nige buku.
Nini?
Nige buku. Hiyo ndio buku.
Mimi na jelo tu mjomba.
Aelete.
Mimi mwenyewe jelo natoa kila upande.
Nenda zako huko. Sababisha nikachukua na ghadhabu bure.
Hamna mjomba, wewe nenda tu basi, yameisha.
Mimi sio mjomba wako.
Yameisha.
Nyinyi unawapenda watu jela nyinyi. Nyamafu wewe. Rudia tena kukutana naye. Ndio utajua moto.
Lakini nyinyi mnaenda wapi jamani eh? Oya mamu.
Vipi kwani?
Hata kunizingua bwana, unaenda wapi sasa hivi?
Kwa nini unataka niende wapi?
Wewe huwezi ukatoka ndani kurupu kurupu unaondoka hapo na unaniachaje sasa mimi? Mbona unaletea habari hizo kwa nini?
Ndio usubiri nikakutafutia na nini uje ule. Unasema na kuachaje, nataka nikuachaje?
We uncle, kuwa mstaarabu.
Sina hela sasa.
Tena wewe usije ukaongea kabisa ndugu yangu. Tena nyamaza kabisa.
Wewe. Nini sasa kinachokuongelesha ongelesha sana? Sikiliza. Ndani kuna vyombo vichafu vipo pale juu ya beseni. Kachukue ukaoshe. Mimi naenda kutafuta hela nikirudi nita.
Alafu wewe hapo wewe mwenye nani mjomba wako?
Sikia uncle.
Muone
Wewe unamkalikia nani sasa? Unamkalikia nani sasa? Eh?
basi ameisha.
Na unajua wewe. Tuondoke mama. Achana tu. Na nini sasa hapa kitu agalisha mnajipeleka.
Tachelewa sana. Tachelewa sana. Alafu jifunze kupitia mimi.
Tuondoke baby.
Siku atakuchukua mpaka leo.
Unajifanya shababi mwenyewe kumbe sister du tu wewe. Cheka cheka kama mtoto wa kike.
Hivi ndo wewe au nimefananisha? Kwa hiyo leo mlilalaje?
Mwanangu wewe acha, mimi nimelala kwenye sofa sebleni. Wewe umelala chumbani.
Ah?
Unajua si vitu vyote ambavyo mtu anacheka unajua vinachekesha, vingine vinahuzunisha, lakini kaka kwa hii leo
Kwa hiyo sasa hivi ushakuwa beki tatu hapa.
binamu yule bwana FA.
Mwanangu wewe acha tu. Yaani nateseka mimi mwenzenu. Sasa kinachokuchekesha nini?
Naiba kinkodi.
Kipi kikuchekeshacho?
Mdomo.
Manyonyo mkubwa.
Yaani mwanangu mimi sitegemea kama.
Wewe unatembea mwanao umezaa na babangu. Manyonyo ni niache.
Sio hivyo mwanangu. Na utabaki kuolewa hivyo hivyo wewe.
Tozetu bwana.
Utabaki kuolewa hivyo hivyo.
Ndio wanachana naye.
Mambo.
Kama kawaida tu.
Au sio? Samani. My name langu naitwa Kidogo ze Zero, mtoto wa Mama Stamili. Ukipenda unaweza kaniita mboga saba alafu zote za majani. Usiniulize nitakapokuwa nimeenda chooni nitatoa rangi gani au bendera gani. Inaweza ikawa bendera ya Togo ama ya Tanzania.
Ingia kwenye mada au kwenye point
Sasa mzee wangu, hii miguu unaiona hapa ya kwangu, ila nilikuwa nakuja kwako kukutafuta wewe.
ya kwako.
Tabia anayofanya mwanao Loki nitakuja kumlostisha siku moja. Anachomfanya mke wangu na mimi siku moja nitakuja kumfanya hivyo hivyo. Manyonyo mkubwa yule. Loki sio kutembea na mke wangu. Tena namwambia mara kibao, bwana yule mke wa mtu sumu, japokuwa na maziwa utakufa bure, asikii.
Kwa hiyo mwanao anatembea na nani?
Mwanao.
Kwa miguu mingapi hapo?
Yani anamgongea mwana mke wangu mimi waende nje akatembee.
Ah.
Hey, na kama mwanao Loki kwa nini atembee na mke wangu mimi? Hajaona wanawake wengine? Mbona Sewa wapo, Kimboka wapo, Tandika kule wapo, Ambiance wapo, wamejazana kule wanauza mpaka sasa hivi wanauza bukubuku mbili mbili. Wazee wengine jamani, wasio wamezaliwa kipindi cha kiangazi, jua kali.
Unajitaka au hujitaki?
Ah, faza. Faza hilo. Basi poa, baadaye.
Daya, usirudie tena kauli yako hiyo. Utafanyaje?
Faza.
Shike mkono huu. Unataka kupola?
Hapana, mimi na wewe.
Ah, chukua time.
Eh?
Wewe unataka hujasikia?
Ah.
Kwanza chukua time.
Eh?
Nigee buku mbili au tatu.
Ah.
Ah, dawa ya meno hiyo. Nigee hela hiyo.
Ili begi mimi sijaweka hata madaftari huko.
Oya. Wewe si mwanafunzi, ungekuwa mwanafunzi usingekuja unishtaki mambo ya mke.
Basi mzee wangu. Mbili.
Eh.
Nige buku basi nikupe buku.
Hela yenyewe kwa.
Na buku mbili tu mzee wangu, chukua hapa.
Lete nakupa chenchi.
Ah, faza. Nige kabisa.
Mimi usiku.
Faza.
Nakwambia nigee nikupe chenchi.
Kabla hicho kisu hujatoboa tumbo langu nionyeshe fundi matenki wapi walipo.
Chukua basi.
Ili nikazibe kabisa tumbo langu.
Ah. Hiyo utajua wewe. Unapoumwa unaelekeza wapi hospitali?
Basi poa, baridi.
Lete kwanza hiyo.
Basi sio nige buku hapa mzee, mimi na buku mbili.
Ndio lete. Mazao yote ni buku. Kwa hapa nimekunia imani, hebu chukua time. Chukua time bwana. Unamtafutia
Mimi sitaimu
wewe ndio utajua kuzaliwa au kujifungua. Pumbavu. Hivi na watoto wa watu ile yenyewe hamna. Eti buku mbili, lakini hivyo inasaidia.
Poa, niambie.
Wewe inakuwaje?
Niambie, leta habari.
Shwari vipi?
Poa.
Kama kawaida.
Mwanangu unanichosha sana na tabia zako. Yaani tabia zako za kishenzi, afu tabia zako za kipuuzi mimi zinaniumiza kwa sababu gani?
Kama umechoka kaa chini.
Uwezekaniki mtoto wa kiume afanye kitu kama hivyo kishenzi bwana. Na utafanyaje? Na kwa nini iwe hivyo? Sikiliza, tabia ambazo unazifanya za kuchapia chapia mademu za watu. Tabia hizo ambazo unaendelea nazo. Roki Roki. Roki Roki. Maki mtu sasa hivi ni Roki Roki. Uwe nani?
Mimi ukiona hivyo unanitaja Rocky Star, Rocky Star, Rocky Star. Nakaribia kuwa star hapa mtaani kama hivyo unakosea, waambia maliza ile are you classic? Rocky Star classic. Yaani unajua maana classic? Ukijua tu maana yake ungeusingekuja kuuliza swali la kipumbavu kama hilo.
Hiyo tabia ambayo unaenda nayo. Hiyo tabia ambayo unaenda nayo. Tunakufanyia kampeni wewe. Katika maisha yako.
Mwanangu tena tena naendeleza ubunge. Za urais bado cheo hicho sina. Kampeni zako za ubunge mimi ndo zinanitosha.
Shenzi. Sikiliza mwanangu. Kuwa makini sana.
Mimi niko makini ndo maana wenyewe kwanza wanashoboka. Eti acha acha niache. Wenyewe ndo wanashoboka wanakuja kwa Rocky Star Classic ya mnyama umboi. Wewe unaniambia eti niache nitaachaje? Nilikuwa na bonge la mjanja kumbe wewe ni kuu. Kumbe ni mbukeni kabisa mtaa huu na wewe. Visigino kama nyama irungua bwana. Sikijikatae mbele huko. Eti achana, achana niache. Tena demu wako sijamjua, nitamfuatilia. Nikimjua tu nimeng'ata. Sasa.
Hakusikiza.
Unajua nimekumisi muda mrefu.
Wewe umenimisi kama mimi nilivyokumisi.
Eh?
Mimi mwenyewe nimekumisi.
Unajua jinsi gani ninavyokukubali. Twende ghetto.
Wapi nyumbani kwako?
Kwangu.
Ah bwana, mimi nyumbani kwako siendi.
Kivipi tena?
Ah bwana, mimi siendi bwana, kule naye jau. Ukipita watu wanakuangalia angalia.
Sasa unataka nini sasa mamangu? Kumbe hela gas mimi sina.
Tuondoke nyumbani kwangu.
Eh?
Twende nyumbani kwangu.
Nyumbani kwako wewe?
Wewe
Na yule mwenye mwili kama kenchi za bati nitampeleka wapi?
unafikiri yule boya?
Eh.
Yule bwege hayupo bwana, yule si boya tu yule.
Yeah, hayupo.
Hayupo na yule nene.
Eh, maana usione vile mwili wake kama mchina unaweza kama. Naenda pale mdomo huu.
Yaani ujanja wote kumbe unamuogopa yule boya.
Kuogopa ndo akili bwana, kujiamini ujinga.
Ete. Mimi mwenyewe mwanamke nasi muogopa, namuogopa yeye, tutoke nyumbani. Tuondoke nyumbani bwana, yule hayupo, yule naye mume, yule naye boya tu.
Kumbe. Kwa hiyo unanithibitishia hayupo.
Hayupo bwana.
Hayupo.
Hayupo. Kwani unamuogopa boya kama yule si boya?
Simuogopi yule, naweza kukamata kimwili nikavunja kama navunja muogo tu ta. Au kama stick ya pulu.
Sasa ngumbe na
Kwa hiyo niko nje nikarelax kwako.
ile mume. Sana.
Hamna noma, twenze tu.
Yaani ili mwenzako mimi pale nimeolewa bahati mbaya.
Nashangaa kuchofanya ule na zee kama lile nini?
Si ndo zee.
Halina muonekano, halina swaga, halina nini.
Kwanza hana kitu chochote, sijui kakakaaje.
Pumbavu mkubwa. Tena ngoja nichukue fagio langu kabisa. Nyoko. Nyoko kabisa. Yaani wewe kazi na wewe sasa huko ndani huko. Wewe mimi nikitoka nikielekea kwenda kwenye kibarua, wewe unawaingiza haya mahesamboye.
Humu ndani umekosa nini? Hupati choo kikubwa? Hupati choo kidogo wewe? Humu ndani umekosa maji ya kuoga humu?
Unaona mimi na pesa. Pumbavu. Mnacharua mashetani yangu.
Bwana Zero. Niambie.
Hivi ulivyotokea kule uliambiwa mimi kiziwi au?
Ah, mimi nakujua wewe ukilala bwana, kuamshwa kwako hii mbinde. Siku nimekuja hapa mlango umefungwa, kumbe siku umelala ndani. Unaniambia, ah, mimi niko nimelala bwana. Ndio labda nikuite toka mwanzo kuenda kwa nisikia vizuri. Leti habari.
Wewe ulivyoambiwa huko mimi mwandishi wa habari, nikupe habari. Duka, toa bidhaa watu wa Teflon.
Vipi michakato inaendaje hapo? Naona umetulia tu.
Sasa nikwambie nini ndugu yangu?
Maisha. Nakuona unazidi kutoka kitambi tu.
Hadi simpo jina makungu wake. Mimi hapa nimekaa na stress zangu. Wewe unakuja unaniongezea tena stress.
Hapa kwenye Kiingereza. Hapo kwenye Kiingereza. Mambo ya Kiswahili.
Yaani mwanangu yaacha tu. Kutoka hapa mguu wako Dar es Salaam kwenda Iringa kuoa Wahehe. Ah. Najuta. Wewe mwanamke akiamua kula nyama ya mbwa ndio hicho hicho anataka upika nyama. Wewe umeona wapi bucha la nyama ya mbwa hapa Dar es Salaam?
Ah, sijaona.
Wewe mwanamke ananilazimisha mimi nioshe vyombo, mimi nifagie ndani, nguo zake za ndani nifue.
Ah, sasa nguo zake za nani?
Juzi kaja na mwanaume hapa ndani, yule jamaa yule mwenye tundu za pua kama visigino vya mchawi. Ananiambia eti mjomba wake. Yaani mimi mjomba wake simjui.
Huyu nani huyu anamuita ro ro ro.
Loki.
Rocky. IDA Mwanza Rock City.
Juzi nimeenda kwa Full Tank pale nikaongea naye. Full Tank akanambiaje? Kuna mganga sehemu fulani akanipa na namba ya simu, nimtafute ule mganga, nikishampata ule mganga anikodishe popo bao nimpelekee Loki. Mimi nikaanza kumuonea huruma, wewe popo bao.
Ah, sasa hilo hapo fanya kwa sababu ndio ni fundisho. Yaani hilo ni fundisho kwangu, kwake na kwa wengine pia, sio kwangu mimi, ni kwake.
Mimi si bwana nachogopa bwana, unaenda kwa mganga, unafanya kumloga mwenzako, ukikosea masharti nasikia na kurudia wewe. Haya nimemloga pale, nimekosea masharti, wewe popo basi atakuja kunipopo bao mimi.
Acha ujinga wewe. Yaani kipindi unaenda kula kisha kupa au mama, wewe kwako unaweka zege. Yaani ukishaweka zege mwisho wa matatizo.
Ndugu yangu wewe acha tu. Yaani nimekaa hapa na mawazo. Namfikiria mimi mwanamke nimfanyaje? Kwa sababu naogopa nikamuuzi, nikimuuzi kama wanavyofahamu watu wa Iringa hawakawi kutafuta vitanzi. Na humu ndani kuna kamba kibao, akijinyonga mtoto wa watu.
Naambie bebi wangu.
Wewe unaweza ukaua.
Nimefanyaje?
Shida kunifanya hivi mtoto wa mwanamke mwenzio. Unajua? Sijategemea kama hivyo ulivyo. Kama ndo wewe kweli.
Na una bodi nzuri.
Body eh? Kwa hiyo imekaa fresh.
Yaani poa.
Body mapenzi baby.
Ah.
Body mapenzi baby. Body mapenzi baby.
Lucky.
Ah, it's me yani. Enjoy sana unajua.
Okay.
Sana. Yaani tunaendana kimuonekano, ki appearance na ki something now.
Umeona?
Mule mule yani.
Jue nimemwaga mume wangu naenda saluni, unajua?
Ah, na kweli umekuja saruni.
Sumani hivyo kuchana fresh.
Kweli unajua kuchana?
Ah, mbona kama nakupenda lazima nikuonyeshe nakupenda. Mimi ndo nilikuharibu lazima nikutengeneze.
Acha
Nimekutoa saluni, sio uvotoka klasi.
Sasa baby, ngoja niwahi, si unajua tena Waisraeli wangu baby.
Basi is okay. Mimi nimeenjoy sana mimi. Sawa.
Naenda.
Ah, sasa utaondokaje bila kuniaga? Hiyo niage kwanza. Asante.
Kwa hiyo nipite huku nipite.
Ah, usipite huko. Usipite huko, huko wambea wengi.
Umeona?
Si unajua hapa mtaani. Sababu sifanani nao. Basi hivi nyingi, pita hivi.
Basi poa.
Au sio? Mwaka huu vitoto vibichi vidogo vidogo. Si wananipendea nini? Hela sina. Hata mia sina. Ila atakapopita kwa Loki, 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 Loki. Na mie Loki. Loki. Loki huyo. Loki. Loki. Loki huyo mara Loki. Unajua mke wa mtu mtamu hana gharama. Mke wa mtu bwana hana gharama. Kama vile kaga kaja kusuka, nimemsuka. Nimemsuka, nimemsuka, akasikuika. Kaondoka mwepesi. Nyenye msikubali kuolewa na mtu full tank tumbo hilo. Kama kabeba viroba nani? Bodi mapenzi. Bodi mapenzi ndo habari ya mjini. Si wananisikia majirani, maana navoshoboka afu wakiniona chenga. Utamu. Utamu kuwa na wewe. Utamu. Sijui hata mwimbia nani mara wengi. Basi utamu wote, utamu wote. Babu.
We nawe matumbo yako makavu, badilishe basi na siku moja moja.
Ah, subiri sina kutafutia zuri, ngoja mazuri hapo, sema haya
Fanyaga basi haraka mida ya kazi.
ngoja.
Ndio hili. Hata kwenye kinywa kiingii. Hebu niongezege lingine, mbona mbaili? Mpaka nichukue mwenyewe.
Sasa hiyo hela iko wapi?
We nawe mjini mipango bila kukopa.
Bibi. Tena kuona unageuka kwa madaa kabisa, inahusu.
Shogangu umependeza.
Ah, haihusu. Upo? Nataka dira langu. Sina kidole cha kati.
Kwa dela 5,000 Kariakoo amemwagwa mpaka jua linakausha madera. Au
Kwako liko wapi? Ulonunua liko wapi? Kasikia sikweti kidole cha kati sijui cha pembeni inahusu dira.
dela lako nitakuletea.
Umekuja miguu minne minne unataka dira, ulikuwa mnyonge.
Umemaliza kwanza?
Saizi sijamaliza mjini mipango kwa hiyo.
Mama mjini mipango. Upo bila kuazima hakuna chochote upo. Tena usinitenge mbele za watu. Upo kwa dela gani Kariakoo mpaka na elongola jua yanakauka.
Una haya mwanamke. La kwako liko wapi? Ulonunua kwa pesa yako liko wapi?
Si
Pumbavu wewe.
Ah, nyinyi sikilizeni.
Nitakuharibu. Ah, na tulia.
Kwani kuna tatizo? Ah, ngoja nini mnachogombania
Nini? Tatizo gani nini?
mimi
Mimi
haswa nini?
namshangaa huyu ana ustaarabu.
naongea na huyu sasa. Wewe usinyoshe kidole.
Kaniazima.
Pumbavu.
Ngoja.
Msubiri.
Nyinyi sikiliza ngoja.
Wewe njoo hapa.
Sehemu ya kuchambana, kuonyesha maneno, kupigana kupo kule kwa Mwarabu kwa Masela.
Mimi namshangaa ushoga
So
Wewe
yangu.
mnakuja ngoja kitu moja.
unishangae mimi.
Wewe subiri kwanza. Mimi naona huyu simuelewi. Huyu shoga yangu kufa na kuzikana. Kaniazima dela jana tu. Leo naye kunizalilisha.
Unabembeleza ushoga.
Wapi na wapi?
Unabembeleza ushoga wewe.
Ngoja kitu moja. Hapa mimi sehemu yangu ya gengeni nafanya biashara na biashara.
Genge lako lile, mimi naongea na huyu sawa.
Ugomvi wapi mtaka mnifukuzie wateja wangu jamani eh?
Wateja wako wapi na wewe hapa usinitibue tena.
Tena tusibu kama mimi nikutibue, tusibuane nakujazia nzi wewe.
Na wewe kaka. Wewe usinionyeshe kidole wewe. Hii kwanza yenyewe mimi naizima
Tulia kwanza sio.
Uniachege bwana wewe.
Tulia kwanza. Haya mambo sio gengeni kwangu. Msimne mlokuja hapa mnamwona kambona na luma atakugombelezeni.
Alafu wewe kaka nakuheshimu ujue.
Sasa ngoja kitu moja.
Malizana naye.
Ah, mwache wewe nenda kwenu. Je, kama mtaka
Siwezi kwanza nimekuja hapa gengeni kwako na usinitibue sasa. Wewe nitachukua bwana ondoke, unajua vizuri.
sasa wewe yule achukue bure na wewe uchukue bure tena.
Ah, yeye mimi mwingine.
Ah, ndio unataka nini?
Nataka nyanya, bamia, biringanya kati. Yaani kwanza umenitibua wewe. Yaani ungeniache nimshikishe adabu ule mshenzi.
Nini tatizo umekosa?
Kuna vitu vingine jamani. Yaani hata ukisema unang'ata huko unapuliza. Na bado unaweza ukapuliza usione mwisho.
Kwa nini?
Kwa sababu yule sharobaro yule natumaini wote tunamjua.
Sababu gani?
Huyo sijui ndio Noki, sijui ndio Noki.
Roki.
Loki.
Loki.
Huyu Roki Bisho huyu?
Huyu Loki baba, huyu Loki huyu.
Kafanyaje tena?
Kamchukua mke wangu. Mke wangu mimi kamchukua. Mwanamke yenyewe amemtoa vijijini huko, mmemleta mjini. Nimelipa ng'ombe 10 wa maziwa. Kwa hiyo huyu jamani, huyu mtu.
Yaani wewe sio peke yako baba.
Yaani hiyo ndo michezo yake yupo. Hadi hata pale kidogo analalamika ni kila siku kuhusu hivyo hivyo. Na yani picha linaanza ujue. Mimi mwenyewe nilikuwa kwenye michezo hiyo mimi na yeye Rocky.
No.
Unaona bwana? Hii midude hii yote kwa ajili yao watu wameletea tupsi. Wacha nicheze vitasa.
We, mdogo ukiwa guest au chumbani kwako?
Chezea vitasa kishenzi. Guest watu wamekuja kunikulupua. Wacha nichezeshe vitasa. Cheza vitasa kwa sababu kuanzia leo na hii midude hii ndio basi tena na playboy mimi siutaki.
Sasa mimi kilichoniuma.
Lakini nikamfuata Rocky bwana, huu mchezo uache, lakini mbishi mbishi. Unaona bwana?
We.
Mwisho wa siku mpaka kidogo akawa anamlalamikia babake, wakamtolea kitu mashine nini, hapo wote ndio michezo yao.
Sema nini washikaji? Sikilizeni. Yaani mimi mshikaji nishapata taarifa zake. Huyo Loki nishapata taarifa zake. Kuna dogo mmoja huyu anaitwa Moses. Huyo Moses mimi kashakuja kuniletea taarifa, niko home mimi nimetulia. Kaja kuniletea taarifa kwamba huyo nani huyo Loki anatembea na mke wangu. Sema mimi yule dogo nikamchukulia kama mbea mbea fulani, umeona? Nikampotezea, nikamtimua kwa sababu yule dogo mbea, yani mambo yake kike kike kike, mimi nikamtimua.
Hiyo itakuwa kweli kwa Rocky mimi nampa nafasi.
Kwa hiyo nikaona kama vile anizingua, nikamtimua yule dogo yani.
Unajua, ngoja niwaambieni kitu. Mimi nashindwa kuvielewa. Unajua siku kadhaa zilizopita hivi alikuja huyo dogo Moses. Kalimwagia mambo kibao. Umeona kuhusu mimi mke wangu, sawa na huyo sharobaro nani huyu Rocky.
Ndio. Huyo Loki yeye.
Sawa. Mimi nikamsikiliza dogo ananiambia bwana kweli bwana jamaa anatoka na mke wako na nini, umeona? Akanipa mambo kibao. Mimi nilichokimwambia kitu kimoja. Kwa sababu mimi sijashuhudia au sio, huwezi ukakurupuka, mwanaume akurupuki.
Yeah.
Mimi nikamwambia kitu kimoja. Ngoja niifuatilie, wewe nenda, au sio? Nikigundua kama kuna ukweli, basi nitalifanyia kazi zaidi, sawa? Lakini nikigundua hakuna ukweli, dogo ama takuzingua.
Yaani nyinyi wote mmeveshewa na Rocky mmoja huyo huyo.
Hey. Na sasa kinachoniuma zaidi, kinachoniuma mimi zaidi, nakumbuka mimi kamlaza kitanda ambacho mimi nimemlaza, nimemkulupua mwenyewe.
Tatizo umefanya kiutoto, ulimfuata peke yako. Yule ulibidi umletee tupsi. Kani mimi
Tupsi.
Asa yeye Tupsi.
yule tupsi.
Tupsi mimi nimeingia titi for tate. Namkuta pap. Mimi nikamkulupua yani choromoka.
Peke yako huwezi kumiliki, lazima achoropoke. Kweli lazima achoropoke, peke yako huwezi kumiliki. Sasa yule pale unampelekea tupsi kama nilivyokuja kukomeshwa mimi. Yule unampelekea tupsi.
We.
Ukishampelekea tupsi yule.
Wewe ulipokea kichapo kiwa guest
Ah, wewe
Ako mwanangu
chumbani.
acha.
unachomaanisha tumuundie tumbo.
Tunamtimbia, tunamtimbia.
Basi kama ndio hivyo afanyie kweli.
Kama ni hivyo mwanangu, hilo kweli hilo tumbo.
Maki.
Be mwanangu.
Kama asante.
Marahaba, karibu. Ehe. Lete habari.
Mbona umechelewa kufagia hivi?
Ah, najisikia umaoma, nimeamka asubuhi mwili umechoka.
Basi leta kusaidia kufagia.
Ah, mwili umechoka choka kama nini? Eh? Leo kuna mambo huko mpaka kutaka kufagia.
Kama ulijua.
Mhm.
Sasa mama, sikiliza.
Eh.
Tuongee yote. Sikiliza.
Mhm.
Bora mimi hapa leo na birthday ya rafiki yangu.
Mm. Mm.
Inafanyikia huko Magomeni na inaanza saa 4 usiku.
Mm.
Sasa bwana yule bwakila yule kule nyumbani yule, sijui namwagaje.
Mm.
Sijui jinsi alivyokuwa mkorofi.
Ehe.
Sasa mimi nataka umpigie simu umwambie kuna kitu chochote kimetokea katika familia yetu. Ili mimi nipate kwenda.
Mm. Mm.
Sawa? Umwambie narudi kesho au kesho kutwa.
Mhm.
Kwa sababu hiyo saa 4 sijui narudi saa ngapi mama.
Mm.
Upo?
Hey, watoto mnatutia motoni nyie. Usio na wasiwasi, ngoja nimpigie.
Sawa mama.
Hamna hata wasiwasi. Hilo tu, sema lingine. Ai, mtoto balaa we. Hey, mimi nimejua ushadundwa huko. Maana hata mchelewagi.
Jana ndo kanidunda, leo kaja nidunda.
Ai, kwa hiyo ushazoea kupigwa tena mwili huo.
Ndio.
Hilo tu.
Namba ya milioni au achelewa.
Halo baba. Za leo. Za huko. Ah, si hatujambo tu babangu, sijui nyie huko. Eh. Bwana hapa mimi kuna matatizo. Kuna wifi yangu yule wa Mbagala yule nani huku Mbande huku. Kafiwa na mwanae. Sasa ndo nimemwomba huyu mama anisindikize kule. Kwa hiyo nitakuwa naye kama muda siku mbili hivi. Eh, babangu. Ndiyo. Da, asante sana nashukuru. Nashukuru sana kwa kunielewa baba. Da, nashukuru asante. Haya, asante.
Ndio maana kuaminia.
Kakubali. Kakubali.
Ndio maana kupenda mama.
Kakubali. Eh, kasema hamna wasiwasi mama. Eh, kakubali.
Nata matatizo. Haya, nata matatizo. Sema hamna wasiwasi mama.
Sasa
Ah, wewe tu sina wasiwasi.
haya mama.
Haya, wewe nenda.
Basi kabla napitia hapa. Shika fagio lako kabisa, endelea kufagia.
Nenda mwanangu. Haya, nenda.
Haya mama.
Mtoto balaa huyu. Ah. Mtoto huyu bwana na matatizo kweli.
Mwambie shemeji, sawa? Unajua baba anakupenda sana. Yaani anakupenda kinyama. Umeona? Mimi anakuja analalamikia bwana, shemeji yako kafanya hivi, kafanya hivi. Mimi kwa kweli inaniuma. Yaani kama mwanaume mwenzangu lazima iniume.
Mbona na mimi nampenda Shemu?
Shemeji, kama ungekuwa unampenda usingemfanyia haya.
Shemu, mimi nimemfanyia nini? Mbona hamna kitu chochote nilichomfanyia?
Ngoja nikwambie shemeji, unajua baba sio mtoto mdogo. Baba mtu mzima na akili zake. Achoniambia sidhani kama amekosea. Na mimi shemeji sipendi mfikie hatua ya kuja kuachana. Sawa. Mimi nakupenda wewe shemeji yangu.
Mimi nampenda na yeye ananipenda. Kwani ndo kakutuma uje uniambie?
Wala hajanituma. Mimi nakupenda wewe shemeji yangu.
Da.
Ah, vipi baba?
Vipi nini? Yaani wewe mwanangu wewe kunifanyia mimi vitu kama hivi wewe?
Sikia nikwambie ndugu yangu baba, sawa? Mimi nilikuwa toka zangu huku, umeona? Nilikuwa naelekea zangu huku.
Ehe.
Umeona? Nimekuja hapa, yaani nimefika hapa tu nimekutana na shemeji. Umeona? Kama mambo ulionieleza mimi, sawa? Mimi mwanaume mwenzangu yameniuma na wewe ndugu yangu.
Yaani mwanangu wewe kunifanyia mimi kweli vitu kama hivi? Mimi nakaa nalalamika na kuja kuelezea matatizo yangu, alafu wewe unakuja kusimama na mke wangu.
Kwa baba wewe unahisi mimi nimefanya nini hapa?
Sio ubaya baba. Wewe unafanya nini hapa?
Mume wangu, naomba unisikilize.
Kusikilize nini?
Alafu ili sijui likoje.
Nikusikilize.
Limekaa kimbea mbea tu.
Alafu wewe mimi natoa pesa zangu hapo.
Unajua kinachoendelea au unapenda kupaniki tu?
Sikia ndugu yangu.
Nisikilize na mimi, sio una kazi ya kuongea tu.
Sikia baba, ngoja shemeji subiri.
Una kazi ya kumsikiliza huyu. Alafu ila limekaa limbea limbea tu.
Mwache, mwache, mwache.
Ah, shemeji sikia, shemeji sikia nikwambie.
Mwache.
Oh.
Huyu kanisaidia, huyu kanisaidia. Mimi si nimeshuhudia leo hapa. Alafu kila siku una mwanangu.
Subiri shemeji. Shemeji subiri. Sikia mwanangu, baba mshikaji wangu, sawa?
Da.
Mimi nimetoka zangu huku, sawa? Nimekutana na shemeji hapa anatokea mishe zake. Nimekosea.
Hakuna vitu kama hivyo sio. Kwa nini msije nyumbani? Kwa nini msije nyumbani?
Sasa nimekutana na shemeji hapa.
Tumekutania hapa.
Wewe usiongee, kwanza twende, twende. Alafu mwanangu mimi nakutafuta. Yaani mimi lazima nidili na wewe, twende.
Baba usifanye hivyo bana. Mbavu wewe. Wewe mwanaume kama mwanamke bwana. Mambo ya kimbea. Mbavu sana.
Hapo sasa ndio ushafika, pumbavu. Mama, tena afadhali nimekukuta.
Vipi?
Vipi nini? Wewe unaniambia huyu ameenda kwenye msiba hapa, huko nilipomkuta ndo kwenye msiba.
Hapana.
Kule ndo kwenye msiba. Mama, unajua mimi nakuheshimu ujue. Yaani mama, unaniambia ameenda kwenye msiba. Kule ndo kwenye msiba nilipomkuta. Inuka, inuka.
Jamani.
Inuka, inuka. Nitakuzibua.
Imekuwaje tena jamani?
Nitakuzibua.
Mimi siko nimekuja kwenda kwenye msiba au nimekuja kubadili nguo huku.
Mimi picha.
Vipi kwani imekuwaje?
Mama naomba ni wewe. Kimya, kimya, sogea hapa, sogea.
Jamani, baba.
Mama, niache.
Baba nakuomba baba.
Mke wako, mke wangu mimi.
Baba.
Mama, naomba urudi hapa. Mama, naomba urudi hapa.
Hapana baba. Baba utumbo unaniuma.
Sogea.
Baba utumbo baba baba.
Sogea, sogea. Mama, sogea.
Baba.
Sogea mama, sogea.
Baba naomba ni baba baba baba.
Sogea hapa. Sogea nimekuambia. Mama niache.
Baba nakuomba baba mwanangu baba.
Mama naomba uniache. Mama naomba niache. Sogea.
Samahani baba naomba baba jamani jamani baba.
Sogea. Mama niache, mama niache. Huyu mke wangu. Mama huyu mke wangu.
Baba.
Unaniambia habari kaenda kwenye msiba, kwenda kwenye msiba.
Samehe baba.
Kwenda kwenye msiba na kuuliza.
Samehe mwanangu.
Anakuambia niache, niache. Mama niache.
Nakuomba baba. Baba nakuomba baba.
Sogea, sogea.
Mwanangu baba mwanangu.
Sogea. Njoo.
Nisamehe mimi baba.
Mama niache. Njoo, njoo, njoo.
Wewe baba jamani majirani.
Njoo. Sogea. Mama.
Baba.
Niache mama.
Jamani mnanivunjia mlango. Baba.
Umeona bwana? Kwa hiyo wenyewe wanasema kwamba msema kweli mpenzi wa Mungu. Mimi nimesema kweli. Mimi mpenzi wa Mungu.
Yeah. Ah, kweli mdogo wangu. Yaani hapo sasa hivi ndo nakuona nini kwamba kweli uko vizuri, uko perfect yani.
Umeona eh?
Nilikuwa nakuona mbea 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 mbea, lakini sasa hivi, yani sasa hivi nimetambua.
Unajua lisemalo lipo. Na kama alipo linakuja.
Ehe. Ni kweli.
Umeona? Na hata kuku ni ndege lakini hana uwezo wa kubeba abiria. Bwana.
Yaani hilo hapo sasa hivi nalitambua, na ndio maana hata Waswahili wanasema kwamba oh, mimi nalogwa nalogwa, lakini kumbe mchawi ni wewe mwenyewe bwana. Kwa hiyo sasa hivi nimetambua kwamba wewe mdogo wangu una akili.
Basi mimi nilikuwa sikai ndugu yangu, au sio bwana? Mimi nilikuwa napita. Ila nilikuwa nasema mbaya nije kujulia hali, unaonaje, unajisikiaje, unaendeleaje?
Bwana mimi nashukuru sana mdogo wangu. Nashukuru sana.
Au sio?
Yaani nimejifunza kitu sasa hivi.
Umeona? Kwa mimi
Nimejifunza kitu.
Odi. Odi shemeji.
Karibu shemeji. Ah, shemeji. Vipi?
Safi.
Mambo yanakuwaje?
Poa, mzima.
Za siku mbili tatu.
Nzuri. Mambo.
safi mambo.
Kwa hiyo basi nitakucheki mdogo wangu.
Good morning.
Poa basi.
Nitakucheki alafu na zawadi yako nono mdogo wangu.
Poa. Perfect.
Hamna noma. Na zawadi yako nono nimeiandaa. Naona ume bwana, si unajua tena dogo yule mambo mengi
Safi, naona una maneno mengi kukutana na wenzio. Kukutana na wenzio. Ah. Kwa nini? Nimekuja kumuulizia huyu rafiki yangu Peace.
Princess. Princess ametoka kidogo. Ameenda gengeni mara moja. Si unajua tena anaenda kuandaa mazagazaga ya hapa nini
Yaani asubuhi amenipigia simu amenitoa kule kwa mume wangu. Njoo nisuke, si unajua tena mambo yake.
Mimi najua wewe ndo fundi wake kwa sababu yule anapenda penda ule mbolembo na mtoto alivyo mzuri ninavyompenda yule.
Yaani mume wangu karibu.
Aha, niambie bwana.
Kwa mwanangu umeamua kabisa eh?
Nimeamua nini tena?
Baba, unaweza. Kwa hiyo umeamua wewe kunifanyia mimi hivi, si ndio?
Kwani mume wangu kuna nini? Passport.
Nyamaza. Ah, njoo.
Mwanangu, subiri kwanza basi.
Njoo hapa
Mume wangu, kwani unafanya hivi lakini mume wangu si
Kwa hiyo mwanangu kafanya vibaya kuja kumsalimia rafiki yake au?
mwanangu kwa umeamua kuni wewe
shemeji yangu.
Ngoja mwanangu, niachie kwanza.
nyamaza ya kusu.
Ujue upo nyumbani kwangu hapa.
Kwa mwanangu umeamua kumi kunipa.
Wewe wangu.
Niachie kwanza mwanangu, sikiliza kwanza.
Usi shemeji yangu
Mimi siwezi kufanyia.
Sikia nikwambie. Ah, na wewe nyumbani hapa. Nyumbani.
Sikiliza mwanangu, sikiliza mwanangu.
Sikia nikwambie.
Hapa unajua nyumbani kwangu hapa.
Ngoja nikwambie mwanangu, ngoja nikwambie.
Hapa nyumbani kwangu unajua.
Sawa. Kwa mwanangu ndio umeamua kunifanyia mimi hivi, si ndio?
Mimi siwezi kufanyia yule shemeji yangu, mimi siwezi kufanyia vitu kama hivyo.
Kwa mwanangu umeamua kunilipizia, si ndio mwanangu?
Nakwambiaje yule shemeji yangu mimi siwezi kufanyia.
Mwanangu umeamua kunilipizia?
Yaani kama una mambo hayo sifikirie na mimi na mambo hayo.
Ila poa mwanangu, mimi nitakutafuta.
Yaani barida, nenda.
Ndio naenda.
Unaona nichukulia mimi poa.
Ila mwanangu mimi nitakutafuta.
Yaani mimi mwenyewe nakumind vile vile mwanzo mwisho.
Ah, nipotezee bwana.
Nenda zako.
Wewe mwanangu atembea, nitakupumua mwanangu, nitakutafuta tu.
Tena una bahati yani leo niko vizuri.
Mpumbavu wewe.
Una bahati leo nimeamka vizuri.
Wewe mjinga tu.
Ningekuharibia. Unakuja nyumbani kwangu nianzishia fujo. Wewe.
Wewe mjinga tu, mpumbavu wewe.
Wewe nitakutia makofi siku moja wewe. Bahati yako sana yani.